Basi mama akaniambia hivi na majirani wakaniambia hivi, Niko wewe ni mtoto wa kiume na yule baba yako hujui nini anachokuitia.
Mm. Yeah. Yeah.
Kubali wito, kataa neno.
Mhm. Ndio.
Nenda kamsikilize jambo ambalo baya usishikilie,
Ndio.
jambo ambalo zuri ndio chukua liweke kichwani.
Mm.
Nikasema sawa,
Mm.
nikaenda.
Okay.
Kwenda kule nikamkuta baba yangu ana hali mbaya ya kupindukia, anaumwa sana, hata kunyanyuka kitandani hawezi.
Mm. Anaumwa sana. Okay.
Nikakuta ndugu zangu hapo nje wamekaa, nikawasalimia, baadhi walitikia.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Nikaingia moja kwa moja mpaka kwa baba ndani, nikamkuta baba, nikamwita baba.
Yeah. Mm. Mm.
Kwanza kabla sijafika pale, sijaingia ndani, nikaomba, nikasema Mungu naomba nitangulie
Yeah. Yeah. Mm.
huku ndani nakoenda,
Mm.
ninachoitiwa kiwe kitu cha jema.
Okay.
Nikaingia, nikamkuta baba, nikamwita baba, baba.
Mm.
Akainua macho
Mhm.
akauliza, wewe nani?
Yeah.
Nikamwambia mimi. Wewe nani?
Mm.
Nikamwambia mimi Niko.
Yeah.
Akasema Niko eh. Akasema nashukuru ulivyokuja mwanangu.
Okay.
Nikasema leo nimekuwa mwanao?
Mm.
Akasema usiseme hivyo.
Mm.
Mimi baba yako nakufa.
Okay. Mm.
Naomba unisaidie mama mwanangu.
Mhm.
Usikumbuke mambo ya nyuma.
Mm.
Naomba unisamehe. Japokuwa mkubwa, mdogo haombwi msamaha na mkubwa, lakini msamaha kwa mtu wote lazima aombwe.
Mm. Ndio.
Naomba unisamehe mwanangu.
Okay.
Nakufa.
Mm.
Kama kufa nifie salama.
Okay.
Nikasema sawa.
Mm.
Kufa hufi.
Mhm.
Yupo Mungu hapa nilipo anayeweza yo
Amen. Yote.
Kama aliweza kuumba dunia bila nguzo,
Mm.
kama aliweza kumtuma mwanae Yesu kuja duniani atukomboe sisi wanadamu na dhambi zetu, basi huyo huyo Yesu atakuponya.
Mm. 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 Amen.
Kama Yesu aliweza kumfufua Lazaro kaburini, ambaye ni mtu aliyooza, aliyozikwa, aliyooza, lakini akamfufua, basi hata wewe utapona ukimwamini Mungu.
Mm. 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 Amen. Amen. Mhm.
Akasema mwanangu, mimi sijui kama nitapona. Nikasema hapana, yupo Mungu anayeweza yote.
Mm. Yeah. Yeah.
Yupo Mungu anayeweza yote.
Anayeweza yote.
Basi nikamuuliza, je, upo tayari kufanya huduma?
Mm. Mm.
Nikombee.
Yeah.
Akanyamaza.
Mhm.
Nikamwambia baba,
Mm.
kumbuka upo kitandani unaumwa, huwezi hata kunyanyuka
Mm. Yeah. Yeah.
na unasema unakufa, lakini kama nilivyokuambia yupo Mungu, upo, yani utapona, hufi.
Mhm. Yeah. Yeah.
Akasema mwanangu, mimi nakufa. Nikamwambia baba, habari ya kufa futa,
Yeah. Mhm.
unapona.
Okay.
Akasema sijui,
Mm.
hebu jaribu. Nikamwambia hapana, usiseme na jaribu, jaribu.
Mm.
Unapompokea Yesu unatakiwa umpokee kwa roho na kweli.
Mazima. Mhm.
Basi akasema sawa, nifanyie huduma.
Yeah. Okay.
Mimi nikafanya huduma, nikamaliza.
Mm. Mm.
Nikamwambia baba, mimi pasikai, narudi nyumbani.
Yeah. Yeah.
Nikaita ndugu zangu wote wapo ndani.
Yeah.
Nikamwambia jamani, nyinyi ndugu zangu, dada yangu, dada zangu, kaka zangu, hebu tusahau mambo yote ya nyuma tuliyotenda, tuliotendeana.
Mm. Uh-huh. Mm. Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Hebu kwanza tuangalie hili kwanza ya huyu mtu.
Yeah. Yeah.
Akasema sawa.
Uh-huh.
Nikamwambia sasa sikilizeni, namfanyia baba huduma,
Mm.
namfanyia baba huduma, nikishaondoka kesho narudi namkuta baba pombe mzima, na mtashangaa kesho anatoka nje.
Mm. Okay.
Wakasema hebu acha masiara yako.
Okay, okay, okay.
Nikamwambia nyinyi hamwamini,
Mm.
lakini yupo Mungu mtenda miujiza, yupo Mungu anaoponya.
Amen, amen.
Wakasema sawa.
Mm.
Mimi nikafanya huduma, nikamaliza, nikarudi.
Mm. Mhm. Ndio.
Nikaja nikakaa nyumbani asubuhi kumekucha.
Mm. Mm. Ehe.
Nikasema leo nilipata emergency.
Eh.
Kuna sehemu niliitwa kwa mchungaji.
Ndio. Okay.
Sijaenda siku ile ya asubuhi kwa baba.
Eh. Aha.
Nikakaa asubuhi yake nikaenda kwa baba.
Mm.
Nilipofika kule kweli nimemkuta baba mzima kabisa.
Yuko vizuri.
Yupo safi kabisa, tena yupo nje, katoka nje kakaa anaota jua.
Anadunda.
Anaota jua.
Ehe, ehe.
Nikamwambia baba,
Eh.
unaonaje?
Ehe.
Nikamwambia baba, mwanangu, namshukuru Mungu.
Anakwambia hivyo. Mhm.
Namshukuru Mungu.
Anamshukuru Mungu tena. Ehe.
Nikamwambia baba, ndio uamini kwamba Yesu yupo.
Eh. Ehe.
Yesu anaweza.
Yesu yu hai.
Yesu yu hai.
Ehe. Mambo hayo ya kuponesha watu uzima, yo ndo zake hizo.
Ndio.
Ehe.
Yesu yupo.
Eh.
Akasema sawa.
Okay.
Akanambia, kwani mwanangu,
Mm. Mm.
huyu Mungu unaomwabudu Mungu gani?
Okay, sawa. Baada sasa ya kuwa umemwombea baba na ulivyorudi asubuhi yake ukakuta yuko sawa, nini kiliendelea?
Ndio. Kilichoendelea, ndugu zangu wote sasa ndio wakaanza kuamini kwamba Mungu yupo.
Mm. Mm. Mhm.
Na baadhi wajukuu wa baba
Mm. Eh. Eh.
wakaanza nao wakaokoka.
Nao wakaokoka.
Wakaokoka.
Aha.
Baada ya kuokoka wakaendelea na wokovu.
Eh. Mm.
Siku moja nikiwa nyumbani nikapigiwa simu.
Mm. Eh. Eh.
Nikaambiwa unaitwa na baba yako.
Aha. Aha.
Nikaenda.
Mm.
Akaambia, mwanangu, nashukuru umenisaidia, umeniponya, sina cha kukulipa.
Mm. Mm. Mm.
Ila ninachokitaka kitu kimoja.
Eh.
Umeiona hii mikoba?
Eh.
Nikamwambia ndio nimeiona. Nikamwambia hii mikoba mimi siitaki.
Mm.
Nani ndugu zangu wote nikiwaambia waje wachukue mikoba hawataki.
Mm. Okay.
Sasa mimi nitafanyaje?
Mm.
Nikamwambia baba, sikiliza. Hii mikoba haina faida yoyote.
Mm.
Itawekea giza tu na itazidi kukuletea matatizo ukikaa nayo.
Eh. Eh.
Akaniambia sasa suluhisho ni nini?
Eh.
Nikamwambia suluhisho kubwa ni kuichoma hii mikoba.
Mm. Aha.
Akasema sawa.
Mm.
Akaniambia itoe.
Mm.
Nikaitoa, nikaipiga, nikatoa nje pale, nikaomba, nikamaliza.
Mm.
Kwanza kabla si kuitoa, nikarudi nyumbani siku ya aliniambia kwamba nichome.
Yeah. Mm.
Nikaja nikafunga na kuomba asubuhi yake.
Mm.
Baada ya kufunga na kuomba, asubuhi yake nikanunua mafuta ya petroli na kibiriti. Nikaenda.
Mm.
Kwenda kule ndio nikaitoa nikaichoma.
Okay.
Baada ya kuichoma,
Mm.
baba akasema nashukuru, maana ilikuwa inanitia giza.
Mm. Mhm.
Maana najua ningekuwa nakaa nayo ingenirudishia tena hali kama ya mara ya kwanza.
Ndio, ndio.
Basi
Mm.
nikarudi nyumbani.
Mhm.
Kurudi nyumbani nikakaa kama miezi miwili.
Mm. Mm.
Akaja ndugu yangu mmoja
Mm.
akanambia
Mm.
nataka urudi kazini.
Ndugu yako? Okay. Kazini wapi?
Kwenye uchawi.
Okay.
Nataka urudi kwenye uchawi.
Mm.
Nikasema mimi siwezi kurudi hapo huko kwenye uchawi.
Mm.
Sipo tayari kurudi kwenye uchawi.
Uchawi. Mm.
Akasema utaweza tu.
Mm.
Wakalazimisha na kulazimisha.
Mm.
Wakaenda kwa waganga kienyeji
Mhm.
kwenda kunoga.
Mm.
Siku moja nikawa naumwa.
Yeah.
Baada ya kuumwa
Mm.
akaja akasema hicho tulichokupa kidogo.
Mm. Huyo ndugu. Mm.
Wakaniambia nataka urudi.
Mm.
Kama usipotaka kurudi tunakumaliza kabisa.
Okay.
Kwa sababu moja, umetudhalilisha,
Mm.
umetutia aibu, Umetutia kwenye, yani umetufanya sisi kama sio watu gani.
Mhm. Mm.
Tunataka urudi.
Okay.
Kama usipotaka sisi
Nakuwa.
tunakuua.
Mm.
Unaona? Basi nikasema kwa kuwalizisha, ngoja nirudi.
Mhm. Mm. Okay.
Nikarudi.
Mm.
Kurudi nikawa sasa naendelea na kazi.
Ulirudi vipi kwanza?
Nilirudi nikiwa naendelea na kanisani.
Na kanisani unaendelea?
Naendelea.
Alafu ukawa umerudi kwenye uchawi.
Nikawa nimerudi kanisa kwenye uchawi.
Haya. Okay, sawa. Na kurudisha nyuma kidogo, kabla ya kuokoka, matukio ya nyuma, sababu kuna sehemu pia ulisema kwamba miongoni mwa vitu ulivyovipitia ilikuwa ni matukio yale ya mtu kakufanyia kitu fulani, then wewe unaingia unamuingilia kimwili. Umeelewa? Kwa sehemu ya kwanza ulizungumza, wewe umeeleza tu tukio moja kabla ya kuokoka kwa mara ya kwanza, kwa sababu uliokoka mara mbili. Kuna hii ya kwanza ambako baadaye ukarudi nyuma, ukarudi kwenye uchawi ambako na kwenyewe utakwenda utatuelezea namna ulivyorudi. Ile mara ya kwanza tuliona tukio moja la baba kumfanyia yule bwana ambaye mlikwenda kumweka kwenye nini? Kwenye katikati ya mto.
Katikati ya mto.
Tuelezee matukio mengine ambayo uliyafanya wewe kama wewe, ambayo ulipishana na watu then ukafanya vile.
Asante.
Okay?
Ndugu mtazamaji,
Mm.
matukio ambayo nilifanya mimi kama mimi
Mm.
yapo hivi.
Yeah.
Kuna wakati kuna ndugu yangu alinichukiza.
Mm. Okay.
Nikasema huyu
Mm.
ananitafuta mabaya, ngoja nimmalize.
Okay. Mm.
Nikamuua. Baada ya kumuua,
Mlichukizana vipi kwanza?
alikuja shambani kwangu, aliiba vitu.
Mm. Mm. Okay.
Alafu nikamfuata, akawa anajibu jeuri.
Mm.
Nikamua nimuue.
Mm.
Nilivyomuua nikamchukua msukule.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Baada ya kumchukua msukule, sasa nikampeleka shamba.
Mm. Okay.
Akawa yeye ndio mlinzi wa shamba langu.
Mm. Okay.
Ndugu mtazamaji,
Mm.
unaweza kukuta ndugu yako
Mm. Mm.
amekufa.
Ndio.
Sawa.
Mhm.
Baada ya kufa
Mm.
unamshika mwili ni wa baridi.
Mm. Okay.
Yule mtu hajafa.
Mwili wa baridi, mwili wa moto.
Na wa moto.
Okay.
Yule mtu hajafa.
Mhm.
Yule mtu hajafa, ni mzima.
Anakuwa yuko hai.
Ila tu nafsi yake imeondolewa.
Okay.
Nyinyi mnaenda kuzika tindi, mtu mnamwacha
Mm. Uko sehemu nyingine.
kwa sehemu nyingine. Na hata vile mnavyoenda kuzika lile tindi, yule mtu anakuwa pamoja nanyi.
Mm. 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 Okay.
Anawaangalia mnavyozika lile tindi.
Mm. Mm. Mm.
Mkishazika, mkishamaliza, mnarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Yule mtu anakuwa ndani, hamuoni.
Mhm. Mm.
Siku mkisema mmalize msiba, mnavyochinja ile ng'ombe au mbuzi, na yeye anakatwa ulimi, anakuwa haongei.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kuna muda fulani mnaweza mkakutana pap pap, mnakutana naye uso kwa uso,
Yeah. Mm. Okay.
lakini kuongea haongei, anabaki
Okay. Yeah.
anaondoka.
Aha.
Kama mtakuwa kwamba hamjamaliza msiba,
Yeah.
yule mtu atakuwa anatokea usiku, anakuja anawaita.
Mm. Kabla ya kumaliza msiba.
Kama hamjamaliza msiba.
Kumaliza msiba ndio kuweka 40 au nini?
Ndio.
Okay.
Kama hamjamaliza msiba, usiku anaweza akawajia,
Mm.
akaita mtu, akakuita wewe ndugu, sawa,
Mm. Mm. Mm.
akilalamika njaa,
Okay.
sawa.
Mm.
Sasa kama wewe ndugu unajua huyu ni ndugu yangu, anayoita ni sauti ya ndugu yangu, unaweza ukatoa chakula ukamwekea nje hapo, afu ukarudi nyumba ndani.
Mm. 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 Yeah.
Au yule yule ambaye kama aliyomchukua msukule, anaenda kwake, anamgongea,
Mm. Okay.
anamchukulia chakula, anamwekea nje, anakula, anamaliza, anaondoka.
Mm. Mm. Okay.
Hata kwa ndugu anakuja Anagonga.
Mm.
Wewe hutamuona.
Ndio.
Lakini kama unajua sauti ndugu yangu analalamika njaa.
Eh.
Toa chakula, anatoa chakula anaweka pale.
Mm.
Wewe unarudi ndani, anakuja anakula kile chakula, anamaliza, anaondoka.
Mm.
Wewe ukija unakuta kile chakula kimeliwa.
Okay. Okay.
Akishatoka hapo, kama ndio hivyo, kama mmemaliza msiba, mmefanya 40, mmemaliza, mmekata ule ulimi, mmemkata, mmemchinja yule ng'ombe, kwa hiyo na yeye anafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Anakata ulimi, anakatwa siku hiyo.
Okay, okay. Mm.
Kwamba hata ukikutana naye hivi kwa macho hawezi kuongea, haongei.
Mm. Mm. Haongei. Mhm.
Sasa
Yeah.
mimi kama mimi,
Yeah.
matukio kama hayo nimeyafanya
Kama mangapi?
kama matatu.
Tunataka moja baada ya lingine. Huu tuanze na huyu ambaye umesema ni ndugu. Kwanza mlipishana nini? Ah, ndo alikuja kuiba eh?
Alikuja kuiba kwa shambani kwangu.
Sasa pia tuelezee hatua kwa hatua ulivyofika kwake, ni kama ukamfanyia hiki hatua, yani hii baada ya pale mtu akajua na amekufa, lakini ukachukua nini, yani hivyo taratibu. Mm.
Nilienda kwake mara ya kwanza kumhoji, akasema mimi si amuona unavyotaka.
Mm. Ah, jeuri.
Jeuri.
Mm.
Nikamwambia sawa. Ndio nikamfanyia kitendo kama hicho.
Mm.
Nikaenda
Ulimchukuaje yani kwake?
nilienda.
Mm.
Si kama mtu unaenda unamloga anakufa.
Mm.
Sasa anapokufa hafi, yaani anakufa mwili tu.
Mm. Mm.
Anakufa mwili tu, lakini nafsi ushachukua wewe.
Mm. Mm. Zile hatua ambazo wewe ulizifanya mpaka ule kuondoka na kuwa naye kule, ndio tuelezee taratibu.
Kwamba hatua zipi?
Yaani ulivyofika pale nyumbani kwake siku hiyo na kwenda kufanya tukio, ulimwekea dawa au ulifanyaje?
Nilienda.
Eh.
Baada ya kwenda, kama kawaida yangu, kama kawaida yetu pale tulikuwa kama wachawi, kawaida yetu.
Mm. Mhm. Mm.
Tunaenda kwenye kona ya nyumba, tunaingia, tukishaingia, tunaenda tunampulizia, kuna dawa zetu kwa watu tunampulizia.
Mm. Mhm. Ulienda peke yako na mwingine?
Nilienda na mimi mwenyewe nilienda.
Baada ya kumpulizia?
Baada ya kumpulizia, nikambeba, sawa, nikampeleka makaburini.
Mm. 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 Mhm.
Kuna dawa fulani nikampulizia,
Mm.
akainuka.
Makaburini akiwa umemlaza juu au umemlaza wapi?
Juu ya kaburi.
Akiwa amelala yuko macho ila hajitambui.
Yupo macho. Hajitambui.
Ehe, baada ya kumpulizia dawa?
Kuna dawa fulani nimempulizia
Eh.
kule ndugu.
Mm.
Kwanza nilivyomchukua kule nilibadilisha.
Mm. Ulibadilisha nini?
Nilichukua yule mtu nikamweka tindi.
Mm. Tindi ni nini?
Ili dude la mdizi.
Uliweka ndizi, mti wa ndizi.
Mti wa ndizi niliweka pale.
Okay? Eh.
Sawa.
Mm.
Sasa nilivyomchukua kule ndio nikampoteza nafsi.
Mm. Eh.
Huku wakasema ndugu yao amekufa.
Aha.
Kumbe hakufa.
Mm.
Wakabaki sasa wanazika lile tindi.
Okay.
Baada ya kuzika mimi nikamchukua, nikamsukule, nikamaliza, nikampeleka shambani kwangu.
Wakati wa mazishi ulikuwepo au hukuwepo?
Nilikuwepo.
Wakati uko pale, yule mtu alikuwa yuko sehemu gani?
Alikuwa pale pale kwenye msiba.
Sehemu gani umemweka? Ulikuwa umemweka sehemu gani?
Alikuwa pale pale, yani alikaa pale pale kwenye jamvi, lakini wao hawamuoni.
Ah. Yeye anaona wengine haoni. Anaona haoni.
Yeye anaona
Akili iko sawa au haiko sawa?
haipo sawa.
Haiko sawa.
Haipo sawa kabisa. Kwa sababu tayari nishapoteza ufahamu.
Okay, okay. Baada sasa ya watu wakienda kuzika?
Watu wanaenda wanazika.
Mm.
Wakishazika kama hivyo wanazika, yani sio kama wanazika mtu, wanazika tindi.
Mm. Tindi.
Ni mti wa tindi, ile mti wa mdizi.
Makaburini ulikwenda?
Nilienda.
Ule mtu ulienda naye aliwaka nyumbani?
Ule mtu nilimweka nyumbani kwangu, chumbani kwangu.
Eh. Ah, chumbani kwako. Ehe, baada ya kuzika?
Baada ya kuzika mimi nikamchukua yule mtu nikampeleka shamba.
Eh. Ehe.
Kwa bahati nzuri wao wakamaliza ule msiba.
Mm. Yeah.
Baada ya kumaliza msiba, na mimi nikachukua kisu kile nikamkata ulimi.
Mm. Mm. Hatua za kukata ulimi zilikuwaje? Yaani unafanyaje? Unamwambia sasa hebu nyanyua ulimi wako, yaani pale na kile kisu unakiandaa nini, kama kuna dawa zingine, yaani unafanyaje fanyaje?
Kuna dawa fulani nampulizia.
Mm. Mm.
Kishampulizia anapoteza tena ufahamu.
Okay.
Kishapoteza ufahamu, nachukua kile kisu, mwenye anatanua mdomo.
Yeye mwenyewe.
Namkata ulimi kipande.
Kwa hiyo ukishamwekea ile dawa, yeye ulimi ndiye anautoa mwenyewe nje.
Yaani anakuwa kama ni mtu aliyokuwa kama Ana ugonjwa wa nani wa degedege wa kutoka maudenda.
Mm. Aha. Okay.
Sasa muda wote anakuwa ulimi upo nje.
Eh.
Kwa mimi ndo nakata ule ulimi.
Ulimi. Aha.
Nikishakata ule ulimi basi anakuwa hakuongea haongei.
Mm. Ni size gani ya ulimi unaikata?
Ni kipande tu kidogo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kishamkata ule ulimi hata kuongea haongei.
Mm. Kwa nini ni kukata ulimi tu?
Kwa sababu kata ulimi kama vile tulivyosema kwamba unavyomaliza ulimi msiba kule kwamba unakatwa ulimi, kwa sababu hata kukutana hivi na mtu huwezi kuongea.
Mm. Mm. Eh. Okay. Eh. Huwezi kuongea. Okay. Na kwa nini wachawi wanatumia sana mti wa ndizi wakati iko miti mingine mingi? Ndizi una mahusiano gani na washirikina?
Mtu yoyote, yani kitu chochote unaweza ukaweka.
Mm. Mm. Au ukaweka?
Yani kitu chochote unaweza ukachukua jiwe ukaliweka pale.
Eh. Okay. Sawa.
Fenesi ukaliweka pale.
Sawa. Baada ya kukata kile kipande cha ulimi, kile unakitupa au unakifanyaje?
Kile kipande unaenda kukihifadhi.
Mm. Cha nini?
Kina dawa yake.
Yaani kinatengenezewa dawa ambayo inatumika kufanya nini?
Ile dawa inatumika kwa makafara.
Ah, makafara. Okay. Ehe, baada ya kumkata sasa ulimi?
Baada ya kumkata ule ulimi akawa sasa haongei.
Mm.
Nikawa nimemweka shambani kwangu, akawa sasa ananilimia shamba.
Mm.
Mimi ikifika jioni nampelekea chakula.
Mm.
Na sio chakula sema sio chakula sema sio sema ugali.
Yeah.
Hapana, ni pumba.
Mm. Pumba. Pumba za mahindi au za mchele, mpunga.
Pumba za mahindi.
Eh.
Zile pumba
Mm.
kuna muda uamue uzikoroge na maji au vile vile kavu unampelekea.
Mm. Mm. Yeah. Ah. Huwezi kumpelekea nyama ya kuchoma, chipsi, wali na samaki.
Mmoja yani watu kama hao ni mmoja mmoja sana sana yani. Na sijawahi kuona.
Kwa nini apelekewe hivyo vitu?
Ndio sababu yake
Kwa ni mateso tu.
ni mateso,
Kwa ile pumba ni kwa ajili tu ya kumtesa.
kumtesa.
Lakini kumbe bado unaweza ukampa samaki, ukampa kama ni nyama nzuri nini. Okay. Akiwa amekata ule ulimi bado anaweza kutafuna kitu.
Anatafuna si kwa sababu hujamkata ulimi wote.
Mm. Okay.
Umemkata kipande tu kidogo.
Eh.
Kwa hiyo anatafuna.
Anatafuna vizuri.
Anatafuna.
Okay, sawa. Akiwa kule anakuwa anakutambua.
Ndio.
Anakutambua.
Anakutambua.
Okay. Ile hali ya kule anakuwa anaifurahia, anaichukia, ameizoea, hajaizoea.
Ameizoea.
Anaona kawaida.
Anaona kawaida tu.
Ah, okay.
Ila kuna muda mwingine anaona mateso.
Eh. Akiwa kule ni mateso gani ya kumpa?
Kama vile anaweza akashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajala kitu.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukakuta mtu, unaweza ukamkuta anakula ndizi mbichi,
Mm. Mm.
anakula mihogo mibichi.
Yeah.
Unaweza ukamkuta kama wakati wa maembe, unaweza ukamkuta anazurura kwenye miembe, anakula maembe mabichi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ndio suluba anazopata.
Ah, okay. Ah, sawa. Na pia akiwa katika ile hali, sawa, kuumwa magonjwa nini inakuwaje?
Kuumwa kiukweli haumwi.
Kwa nini haumwi?
Yani anakuwa na hali ya, yani anakuwa na hali ya kawaida.
Eh. Mm. Okay, sawa. Kwa hiyo kule anakuwa na mwili kamili.
Mwili yeye anakuwa na, yani anakuwa na mwili kamili kwa sababu kule si mmeenda kuzika tindi.
Okay. Wewe ambaye unakuwa umempeleka kule kwa mazingira yale ya kipindi kile, unakuwa na uwezo wa kumrudisha akaonekana katika jamii?
Mbona mara nyingi wanaonekana?
Mm.
Wanamrudisha anaonekana.
Anaonekana. Kwa hiyo kama yule
Unaweza kushtukia, unaweza kukutana naye sehemu fulani.
mm.
Ndio kama hivyo umemkata ulimi lakini kuongea haongei.
Mm. Mimi nazungumza akatoka kule akaishi katika jamii kama hivi unavyoonekana wewe.
Anaishi, anaishi.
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 Okay?
Lakini anaishi na ataongea kama hujamkata ulimi.
Mm.
Ila kama umemkata ulimi haongei, anakuwa bubu, lakini kuishi anaishi.
Mm. Kuishi anaishi.
Na anakuwa ana akili timamu kabisa. Ila kuongea tu
Okay. Mm.
Sawa. Baada ya kumweka mlinzi shambani?
Akawa sasa anakaa huko shamba.
Mm. Mm.
Amekaa huko.
Mm.
Yaani sasa imekuwa si ndo maisha yake ya huko shamba milele na milele.
Ah, okay. Na umesema akiwa kule haumwi. Kwa nini haumwi?
Haumi kwa sababu tayari
Mm.
yule mtu kashakuwa ni mtu wa sio, yani tuseme sio mtu kwamba tuseme kwamba mtu wa kuishi nyumbani.
Mm.
Hapana, ni mtu wa kuishi porini.
Mm. Kuishi porini. Okay. Sawa. Na mwisho wake ulikuwa nini kwa mfano huyo?
Huyo mwisho wake mimi, yani mwisho wake, yani nilivyo kama mara pili ndo nikamwacha kwa moja kwa moja.
Mm.
Sijajua sasa kwamba ilikuwaje.
Au ukamwacha. Ah, okay. Sawa. Mtu wa pili?
Mtu wa pili
Mm.
ilikuwa sehemu fulani inaitwa hapa Dumila. Kuna mtu, kuna siku nilipeleka mzigo wa ndizi.
Biashara ya kawaida. Mm.
Akanidhulumu hela yangu.
Alikuwa ni mfanyabiashara. Okay.
Sio kama nilipeleka, yeye ndo alikuja nyumbani kuchukua hizo ndizi.
Mm.
Akanidhulumu.
Okay.
Baada ya kunidhulumu ndio nikamfanyia kitendo kama hicho, kumuua.
Aha. Mm.
Nikamuua, nikamfanya kama nilivyomfanya yule mara ya kwanza.
Mm.
Nikamweka shamba.
Mm.
Mtu wa tatu mitaa ya Madizini.
Mm.
Naye nilipeleka nazi, akanidhulumu.
Mhm.
Nikamfanya kama nilivyofanya hawa. Kawa wanakaa shamba.
Mm. Kwa wote walikuwaga shamba.
Walikuwa shamba.
Kwa kipindi kama hiki ambacho unakuwa umetoka kwenye zile system, wao wanakuwa wako wapi?
Sijajua sasa kwa sasa hivi kwamba wapo wapi. Sijajua.
Kwa mazingira ya kipindi kile, mtu anayewaacha watu kama wale, wao wanaendaga wapi?
Watu
Namaanisha hivi, kwa kipindi kama kile, turudi nyuma, kipindi cha ushirikina, assume kama ndo upo kule kipindi kile, sawa? Labda kumesikia kuna mtu mchawi fulani ana misukule yake nyumbani, labda yule mchawi akaja akafariki, ile misukule waga inafanya nini na inaenda wapi na inakuwa chini ya nani?
Ile misukule inakuwa yani sasa inakuwa inazagazagaa tu. Ndio hivyo inaweza ikaenda porini huko, ndio inakaa porini sasa.
Inazagazaga. Okay.
Ndio unaweza ukakuta chakula chako kikubwa ndizi mbichi, mihogo mibichi.
Mm. Mm. Aha. Watu kama wale, misukule kama wale, huwa wanaogopa watu wa kawaida au hawaogopi?
Kuogopa wanaogopa.
Mm.
Ila baadhi sana wanaogopa.
Misukule kama hiyo ambayo inakuwa imeachwa na mtu fulani ambaye alikuwa anaiangalia, huwa inaweza kuwa na madhara kwa mtu wa kawaida?
Hapana, hapana.
Haiwezi kuwa.
Haina madhara.
Okay. Sawa. Matukio yale mengine ya mtu aliyokukosea na ukajaribu kuwaingilia kimwili,
Kama
namaanisha hivi, kwa sehemu kubwa ambayo ulikuwa umeanza unaona tendo la mzee yule aliyomfanyia yule bwana hayo.
Aha.
Mm.
Kwamba kimfano mtu kanikosea namuingilia ndani,
Ili kumkomoa tu unamfanya tendo la ndoa.
namfanyia tendo la ndoa alafu naondoka.
Ni mangapi?
Yale hayo nilifanya kama manne.
Tueleze unayoyakumbuka.
Nayo kumbuka kuna wanawake wawili na wanaume wawili.
Mm. Mm. Tuanze na mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja hapa hapa Muhonda.
Okay. Usimtaje jina, yani uelezea tu mazingira. Mm.
Nilifanya hivyo,
Mlipishana au mlimtamani tu?
nilimtamani akakataa.
Mhm.
Ndio nikamwingilia. Mwanamke wa pili
Kwa hiyo ulimwingiliaje yani nyumba? Alikuwa ameolewa hajaolewa?
hajaolewa, nilifuata tu ndani.
Kwa hiyo ulimfuata tu ndani. Unashiriki naye vipi yani? Yaani pale kuna
Yaani yeye atakuwa, yani yeye anakuwa amelala. Sawa? Hana, yani ufahamu hana. Mimi naenda na yangu nampulizia, anapoteza ufahamu kabisa, ndio nafanya ile tendo la ndoa.
Mm. Mm. Unafanya tendo la ndoa. Lakini na wewe unakuwa hamna raha unapata.
Hamna raha.
Kwa sababu yule mtu sana kuwa yuko tayari, hajui kinachoendelea. Okay?
Mwanamke wa pili Watuliani,
Mm.
naye alinikosea, ndio nikamwingilia, nikamfanya.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nikaja kwa wanaume.
Mm.
Mwanaume ndio mmoja tulikosana, ndio nikamwingilia.
Wa kwanza mlikosana nini?
Tuligombana kwenye mpira.
Okay.
Akanitukana na kunitishia amani. Ndio nikaenda nikamfanyia.
Kwamba atakuua au?
Nikaenda nikamfanyia. Mwanaume wa pili mimi nilikuwa na niseme kama mke wangu, yani mke si mke, ila hawala ni mke wangu.
Okay.
Hawala. Akawa sasa anatembea naye.
Au huyo jamaa?
Anatembea na mke
Anatembea na msichana wako.
Kila nikimhoja aachane na mke wangu, si huyo msichana hataki.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Ilipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, ilipo kanisa Moshi, ilipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani Radi. Radi mtaa mzima.